Don't give up. God is still working out an answer. Continue to push on, push on. It is not yet over. You will go in Jesus' name.
Amen. Amen. Ibada ya leo kwangu imekuwa ya baraka. Nashukuru Mungu. Wakati mtumishi wa Mungu amekuwa kwa prayer line, ameniongelesha akaniambia I should not give up and I continue pressing on.
Don't give up. God is still working out an answer. Continue to push on, push on. It is not yet over.
Nimekuwa nikiaminia Mungu kulingana na prophecy nilipewa na prophet, nitasafiri na nikatafuta zile document napaswa kusafiri nazo nikapata, na kwa kuwa na changamoto yenye sielewi, kikuja kufikia kunatokea tu delay, kuja kufikia na nimeng'ang'ana nikang'ang'ana. Wakati mtumishi wa Mungu amekuja kuniongelesha, indeed hiyo kitu imekuwa ikinikula kwa moyo wangu sana, nifanye aje, nitachukua hatua gani? Lakini since ameniongelesha, naendelea tu, nitaendelea tu kujaribu na najua mambo itakuwa sawa. Nilianza last year mwezi wa 7 date 22 ndio nilikutana na yule agent, tukaanza process, na hapo ndio pia nikaanza na mambo ya kulipa ile kitu napaswa kulipa, na hata wa leo mimi asosi na uhakika delay inatokea wapi, juu kila time tukipanga na my agent ananielezea, ananipa date fulani, inafika anabadilisha, ananipa date fulani, inafika anabadilisha, but naaminia tu Mungu mambo itakuwa sawa. Tulikuwa tumesikizana yeye nimpe 150,000, so ndio tulikuwa tumekubaliana. Kwa sasa hivi nilikuwa kuna ile kiwango alikuwa ameniambia nimpe, ili nikisafiri hizo zingine nilipe nikiwa outside. Mimi najua wakati Mungu anakuja kunena ama anatumana ni kwa ajili yako. Problem is already solved, na ninajua hiyo delay is no longer there. Mwenye anatutazama online na wenye wanatusikiza, kinachoweza kukuambia wakati Mungu ananena, your problem is already solved. Natarajia sana, natamani sana Mungu aongee kwa ajili ya maisha yako, ni kwa maana kuna utofauti utatokea.